Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yanakufahamu kuwa wewe ni
Mataifa yote yanakufahamu
yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Baba usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, haleluya, usiyeshindwa. Haujawahi kushindwa Yesu, haujawahi kushindwa, haujawahi kushindwa Baba. Yes Lord.
Usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Na taifa langu linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kanisa langu linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Yes Lord. Usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
wewe ni Mungu
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hebu mchapie Bwana makofi mengi kabisa kabisa. Haleluya. Wangapi wanaamini Bwana hajawahi kushindwa? Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana, sijasikia. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini Yesu hajawahi kushindwa? Wangapi wanaamini hata leo hatashindwa? Haleluya. Haleluya. Ya, basi waimbaji tunashukuru. Ninaomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tunamshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake, kwa namna ambavyo ameendelea kwa pamoja nasi. Siku ya leo ninatamani tutazame kipengele kimoja kinachosema kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi. Kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia kesho yake. Kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia kesho yake? Kipengele ambacho tunaangalia siku ya leo kinasema, kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia kesho yake. Na tutasoma kile kitabu cha Luka sura ya 22 na ule mstari wa 40 hadi wa 48. Luka sura ya 22 mstari wa 40 hadi wa 48. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Luka. Kile kitabu cha Luka sura ya 22 na ule mstari wa 40 hadi mstari wa 48. Maandiko yanasema ya kwamba alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika ziki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Mstari wa 45. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi. Kwa huzuni akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Basi alipokuwa katika kusema, tazama makutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara, amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama tumeandika huo mstari, macho ubaoni huku na tuendelee. Kipengele cha leo tumesema ambacho tunatazama kinasema, kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia kesho yake ambayo Mungu amemkusudia kwenye maisha ya kwake. Moja ya changamoto kubwa watoto wa Mungu ambayo tunakutana nayo kwenye maisha, haswa kwa watu ambao Mungu ameweka vitu ndani yao au amewaita kukaa kwenye nafasi fulani au maeneo fulani mbalimbali. Moja ya eneo au ya changamoto kubwa tunayokutana nayo ni tunakutana na upinzani mkubwa hujapata kuona. Lakini shida sio ule upinzani, kwa sababu upinzani unapokuja kwenye maisha yako kuna kitu ambacho unatafuta. Na ndio maana moja ya eneo ambalo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alichokuwa anawasisitiza kila mara, alikuwa anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatambua vitu ambavyo wamebeba ndani yao. Na kwa sababu alikuwa anatambua vitu ambavyo walikuwa wamebeba ndani yao, moja ya kitu ambacho kila mara alipokuwa nao alikuwa anawasisitiza kwa habari ya kukaa magotini pa Bwana kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuomba. Kwa sababu haina maana, kwa sababu Mungu amekwambia ndani yako una kesho kubwa au ndani yako una hatima kubwa, haina maana utaifikia kirahisi. Na ndio maana nilikuwa ninasoma mahali Nikawa nasoma kwa habari ya wana wa Israeli. Mungu alimtuma Musa na akamwambia kabisa, akamwambia, tazama nimeona vilio vya watoto wangu walioko Misri. Na akamwambia ya kwamba nitakutuma uende ukawatoe wapeleke Kanani, kwenye ile nchi ya ahadi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa kama urithi. Lakini cheki, watu wengi sana walifurahi kwa sababu Mungu amewaahidi kutoka kwenye maisha ya utumwa kwenda kwenye maisha ya furaha. Lakini ukija kutazama ni watu wachache sana ambao walifika Kanani. Lakini si kwamba walikuwa hawana kesho kwenye maisha yao. Mungu alikuwa amewakusudia vitu vikubwa, lakini ni watu wachache walioweza kuingia kwenye ile nchi ambayo Mungu amewapia. Na wakati mwingine mpaka na yule kiongozi ambaye alikuwa anawaongoza kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani, na yeye hakuingia. Na ndipo ambapo nilikuja kujifunza kwenye maisha yangu ya kwamba kumbe shida sio Mungu kukuahidi ya kwamba ninakutoa mahali ninakupeleka mahali. Shida ni njia gani ambayo utaipita ili kwenda kufika kwenye hiyo ahadi ya Mungu juu ya maisha ya kwako. Kwa sababu tuna watu wengi sana kwenye maisha wamekwama, lakini si kwamba Mungu alitaka wakwame. Na wamekwama kwa sababu hawakuwa na muda mkubwa wa kukaa magotini pa Bwana. Na ndio maana ile kwamba ndani yako una ndoto kubwa haina maana utaifikia tu kwa sababu unataka kuifikia. Ile kwamba ndani yako Mungu amekwambia nimewekeza kesho iliyo kubwa ndani yako, haina maana utaifikia tu kwa sababu ni sauti ya Mungu imesema una kesho kubwa. Na ndio maana ni lazima ujitahidi kuwa na uhusiano na yule aliyekuahidi juu ya hiyo kesho yako. Na mbaya zaidi, watu wengi sana wanajikuta wanakwama kwa sababu wanabweteka na ahadi ambayo Mungu anawaahidi kwenye maisha yao. Wanashindwa kumtafuta Mungu na kukaa magotini pa Bwana ili Mungu awawezeshe na awape neema ya kwenda kufikia kesho yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho mara nyingi sana Yesu alikuwa anahangaika na wanafunzi wake akiwaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatazama vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yao na aina ya maisha wanayoishi, anaona ni tofauti kabisa. Na ndio maana hata yeye mwenyewe kwa sababu ya kesho iliyokuwako ndani yake, ilimbidi muda mwingi akae magotini pa Bwana na kumlilia Bwana. Na ndio maana utanielewa, tuna watu wengi ambao wamekufa, wana vitu vikubwa ndani yao na havijatimia. Na wengine mpaka sasa tangia wanakuwa wanakwambia tu Mungu amenipa huduma kubwa, au mimi nitakuja niwe na ofisi kubwa, au mimi nitakuja niwe na vitu mbalimbali. Vimeishia kwenye ndoto. Lakini kwa kweli tukikutazama kimwili, wakati mwingine hata sisi tunasema ufanani na kile unachokisema. Lakini si kwamba Mungu hajakwambia, ni Mungu alikwambia, lakini shida kubwa na changamoto kubwa uliokosa ni kukaa magotini pa Bwana ili Mungu akupe neema ya kuifikia hiyo kesho ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hakuna vita ngumu ambayo ina upinzani kama vita ya mtu ambaye Mungu amewekeza vitu ndani yake. Yesu mwenyewe ilifika mahala akamwambia Baba, kama ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Na unajua alijua kabisa ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu alijua kabisa ametumwa ili kuja kuokoa ulimwengu. Lakini aina ya mziki aliyokutana nao ilifika mahali akataka kukataa. Lakini alipokuwa katika ile hali akamwambia Baba, ikiwa ni mapenzi yangu basi hiki kikombe kiniepuke, lakini kama ni mapenzi ya kwako sina namna. Na aliposema hivyo, Biblia inasema ya kwamba wakaja malaika kutoka mbinguni wakamtia nguvu. Kwa nini? Mahali alipokuwa anapita hapakuwa rahisi. Na ndio maana hata walipomtia nguvu, Biblia inasema kwa vile alivyokuwa katika ziki sana, maana yake kwa vile alivyokuwa katika magumu sana, akazidi kuomba sana. Lakini rafiki zake alipowakuta tena akawakuta wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliomba sana? Kwa sababu alijua anakoelekea sio kurahisi. Sasa ni watu wangapi ambao wanapata muda wa kukaa magotini pa Bwana, ambao unajua kabisa yamkini Mungu amekusimamisha, aidha amekuweka kwenye ofisi fulani, kwenye kampuni fulani, au Mungu amekupa mradi fulani. Wewe unafikiri tu kwa sababu Mungu amekupa mradi, unafikiri utajiendesha kwa sababu tu amesema Mungu. Ni lazima upate muda wa kukaa magotini pa Bwana kwa ajili ya kuomba. Sasa moja ya kitu ambacho tunatamani tuangalie leo ni kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi, haswa anapotamani kuifikia kesho ya kwake. Na moja ya jambo ambalo natakiwa kuandika ni kwamba mtu yoyote aliye na wito ndani yake, moja ya kitu ambacho huwa kinamfuatilia siku zote ni roho ya upotevu. Wengine wanasema roho ya ukengeufu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusome kile kitabu cha Luka. Kile kitabu cha Luka na ule mstari wa 22, ukisoma kuanzia ule mstari wa 31 hadi wa 34. Nimekwambia moja ya sababu kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi, kwa sababu roho ya ukengeufu huwa inawafuatilia siku zote. Maana yake ni waache mapenzi ya Mungu wasimamie mapenzi ya shetani. Haleluya. Ule mstari wa 31, Luka 22 mstari wa 31. Anasema, akasema, Simeoni, Simeoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Na nasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Akamwambia, haya ni majibu ya Petro, akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, niwapo pamoja nawe. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kuanzia, pia tusome na ule mstari wa 54, mstari wa 54 mpaka wa 62. 54 anasema, wakamkamata wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye, Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akasema, e mwanamke, simjui. Baadaye kitambo tu mwingine alimwona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Akasema, e mtu, si mimi. Mstari wa 59 anasema, halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza akasema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya.
Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro alikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma hii story, hii habari, utaona ni habari ya Petro na Yesu, ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwa habari ya kuomba. Na alipowaambia kwa habari ya kuomba, Petro ni mmoja ya wanafunzi ambao walimwambia Bwana ya kwamba Yesu, mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Lakini Yesu alimtazama akamwambia, Simeoni, Simeoni, leo hii utanikana mara tatu. Lakini Petro akasema, mimi sitakukana. Sasa kitu ambacho tunatazama, mtu yoyote ambaye ndani yake ana wito au ameitwa na Mungu kukaa kwenye nafasi fulani au kwenye eneo fulani au kwenye utumishi fulani au kutembea kwenye jambo fulani, mara nyingi sana moja ya kitu ambacho huwa kinawafuatilia haswa watu ambao wana wito ndani yao ni roho ya ukengeufu. Maana yake ni kukufanya usifanye mapenzi ya Mungu, ni kukufanya uache mapenzi ya Mungu usimamie mapenzi ya shetani. Na ndio maana hata leo tuna watu wengi sana ambao wameitwa vizuri mwanzoni na Mungu, lakini changamoto ambayo wamekutana nayo kwenye utumishi wao au kwenye safari zao, wamejikuta wanahama kwenye nafasi ya Mungu, wakati mwingine pasipo na wao kujua. Lakini mwanzoni walijua kabisa, na wakati mwingine walimwambia Bwana, hatutakuacha. Lakini kwa vile walivyokutana na magumu kwenye maisha yao, wamejikuta wanaacha kusimama kwenye nafasi ambazo Mungu aliwasimamisha kwao. Na ndio maana nimekwambia shida sio Mungu kukuita. Shida baada ya kuitwa na Mungu ni njia gani unayoitumia ili kutembea na Mungu. Kwa sababu mtu yoyote aliye na wito ndani yake, mara nyingi sana vita ambayo wanakutana nayo, shetani huwa anahakikisha ni huyo mtu ni kumfanya asisimamie mapenzi ya Mungu ili asimamie mapenzi ya shetani. Na ndio maana anaweza kutumia mazingira yoyote ili wewe uhame kwenye nafasi ambayo Mungu amekusimamisha kwayo. Lakini kitu kikubwa ambacho Yesu alikuwa anawasisitiza mara nyingi wanafunzi wake, anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Na ndio maana hata moja ya kitu ambacho tunatembea nacho kwenye kizazi cha leo ni roho ya ukengeufu imekamata watu wengi, na mbaya zaidi, mwisho wa siku tumeshindwa hata kutambua nani ni nani, nani si nani, kwa sababu inafanya kazi kwa kasi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana mtoto wa Mungu kuwa na tabia na kujijengea tabia ya kukaa magotini pa Bwana kwenye maisha ya kwako. Wakati mwingine unaweza ukasema kama Petro ya kwamba kwa kweli mimi sitamwacha Yesu kwa gharama yoyote. Kwa nini? Hata Petro alimhakikishia Yesu akamwambia, kwa kweli kabisa kabisa sitakuacha, niko tayari hata kufungwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Lakini angalia, nadhani ulipita muda, watu watatu wote wanamwambia, na wewe ulikuwa pamoja na Yesu? Anamwambia, simjui. Maana yake anakana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na moja ya jambo ambalo adui shetani mara nyingi huwa anaachilia kwa watu ambao wamebeba vitu vikubwa ndani yao ni kuachia roho ya upotevu ili wasisimame kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mtu aliye na wito ndani yake au mtu aliye Na kitu cha kimungu ndani yake, moja ya pande mbili huwa zinampigania. Manake Mungu huwa anamtafuta mtu huyo asimame kwenye mapenzi yake, na shetani na yeye siku zote huwa anamtafuta huyo mtu asimame kwenye mapenzi ya kwake. Sasa mtu huyu asipokuwa na neema kubwa ya maombi na kutafuta kumsikia Mungu kwenye maisha yake, uwe na uhakika ni lazima kuna mahali atakwama, kwa sababu upinzani tunaokutana nao ni mkubwa kuliko unavyozania. Na mara nyingi upinzani tunaokutana nao lengo lake ni kututoa kwenye nafasi tuliyopo, lengo lake ni kutufanya tuhame. Na ndiyo maana hata wewe usipokuwa na neema ya kujiombea mtoto wa Bwana, kuna mahali utakwama. Na ndiyo maana jijengee mazingira ya kukaa magotini pa Bwana siku zote za maisha ya kwako. Kwa nini? Yesu mwenyewe, pamoja na kwamba moja ya kitu kilichomleta duniani ni mission ya kuwakomboa wanadamu, ni mission ya kuhakikisha wanadamu anawapatanisha na Mungu, lakini moja ya kitu ambacho alizingatia mara nyingi sana, Biblia inasema akapanda kwenda mlimani kama ilivyokuwa desturi yake. Maana yake halikuwa ni jambo la siku moja. Kwa nini alikuwa anapanda kwenda kuomba mara nyingi? Ni kwa sababu alikuwa anatafuta kumsikia Bwana juu ya maisha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alijijengea mazingira ya namna hiyo kukaa magotini pa Bwana kila wakati, na ndiyo maana aliweza kushinda na kuvuka upinzani aliyokutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati mwingine kuna mtu anaweza akajikuta anapita kwenye changamoto ngumu. Wakati mwingine akawa anawaza, kwa nini ninapita mazingira ya namna hii? Lakini mara nyingi sana vita vingi vinavyotukuta kwenye maisha yetu huwa vinalenga moja kwa moja vitu ambavyo tumebeba ndani yetu. Shetani hawezi akapiga akapambana na maisha yako kama una kitu chochote. Na ndio maana unaweza wewe usijijue wewe ni nani, lakini shetani anakujua wewe ni nani. Kwa sababu haina maana, kwa sababu hujijui haina maana na shetani hakujui. Unaweza ukawa hujijui, lakini shetani akawa anakufahamu vizuri, na mazingira atakayoyatumia ni kukupitisha kwenye changamoto ngumu ili tuweze kuama. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunasoma kwa habari ya Gideon, kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 11, maandiko anasema malaika wa Bwana alimtokea Gideon alipokuwa akipepeta ngano huko amejificha machoni pa Wamidiani. Na neno mojawapo Mungu alimwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini Gideon akasema, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichonishangaza nilipokuwa ninasoma hii habari, manake ndani ya Gideon Mungu alikuwa ameweka kesho kubwa ambayo kiasi kwamba ingesaidia taifa kuwapeleka kule ambako Mungu alikuwa anataka. Lakini adui alitumia mazingira kumkwamisha. Na ndio maana ilifika mahali akajiona mnyonge, akajiona hafai, akajiona hana chochote au hana impact yoyote, hana maana yoyote. Lakini Mungu akimtazama anaona, mbona mtu ambaye anatakiwa kuwatoa hawa watu kuwapeleka Misri, kuwapeleka Kanani, wako hapa, yuko hapa na amejificha. Kwa nini? Vita aliyokuwa anakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuangalie jambo lingine, kwa sababu leo ni siku ya maombi, tunatamani tupate nafasi kubwa ya kuomba mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu atatupaga neema, tutakuja tuitazame hii point. Ni point kubwa sana, na Mungu alinipa neema ya kunisemesha kwamba roho ya ukengeufu inatendaje kazi, utaijuaje hata kama ikiwa ndani yako au ndani ya mtu au ndani ya kanisa, mahali popote, utaijuaje?
Kwa sababu haya yanakusaidia ili ujue kipi ni kipi, kipi si kipi, na ili Mungu akusaidie kutembea kwenye kile ambacho yeye anataka utembee kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema kitu kingine, kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi? Kwa sababu roho ya kukosa kibali na mateso makali huwa inamwandama sana. Roho ya kukosa kibali na mateso makali huwa inamwandama haswa mtu aliye na wito ndani yake au mtu aliye na kesho kubwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tuangalie mfano mmoja wa mtu ambaye aliwahi kukutana na upinzani, lakini ndani yake alikuwa na kesho kubwa, ndani yake alikuwa na wito wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mathayo, kile kitabu cha Mathayo sura ya 27. Mathayo sura ya 27 mstari wa 11. Ninaomba tusome pamoja kwa sauti. Mathayo sura ya 27 mstari wa 11 hadi wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu liwali desturi yake huwafungulia makutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Mstari wa 18. Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Maana yake huyu mtu yamkini aliota ndoto akashuhudiwa, huyu mtu mnayetaka kumsulubisha ni mwenye haki, hana jambo lolote ambalo amekosea. Na ndio maana anasema maneno kama hayo. Anasema, nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akamwambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwa nini? Ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya makutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya nyinyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi Akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki wakalivua vazi lake, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika na kile kitabu cha Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 3 hadi wa 5. Isaya sura ya 53 mstari wa 3 hadi wa 5. Maandiko ukisoma mahali hapo yanazungumza ya kwamba alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Sasa moja ya changamoto ngumu sana ambayo huwa inawakumba watu ambao wamebeba vitu vikubwa ndani yao au ambao Mungu amewekeza juu ya maisha ya kwao, moja ya eneo ambalo shetani anatumia kama silaha ili kuwazuia wasifike kwenye kesho zao, anahakikisha anaachilia roho ya kuchafuliwa na kukosa kibali, na wakati mwingine anaachilia na mateso makali, lakini nia yake ni ili wewe ukwame, nia yake ni ili wewe usifike kula ambako unatakiwa kufika. Na mbaya zaidi, watu wengi sana wanapokutana na upinzani wa namna hii huwa wanajikuta hawana cha kufanya, huwa wanajikuta hawana majibu ya nini cha kufanya ili waweze kuvuka katika ule upinzani. Kwa sababu Yesu hakuna kitu alichokifanya, lakini aina ya upinzani aliyokutana nao, na mbaya zaidi, adui alikuwa hapingani na Yesu, bali alikuwa na kipinga kilichokuwa ndani ya Yesu. Adui alikuwa hapigani na Yesu, bali alikuwa anapigana na kila ambacho alikuwa amekibeba ndani yake. Na ndio maana wakati mwingine kuna watu mko mahali hapa, aina ya vita mnayokutana nayo, aidha kwenye maeneo yenu ya kazi au kwenye maeneo mbalimbali au kwenye eneo lolote, ni kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekubebesha ndani yako. Na mbaya zaidi, watu wengi sana wanapokutana na mazingira ya namna hii, aidha mazingira ya kukataliwa, moja ya jambo ambalo utajikuta linatendeka kwalo, na wao wanajikataa kwa sababu tu aidha ya mazingira yamewakataa. Lakini watu ambao wamekuwa katika Bwana na walio na ufahamu katika Bwana na walio ambao wanajua kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yao, hata kama wakikutana na mazingira ya kukataliwa, ezifu wanajua ni Mungu ameweka vitu ndani yao. Ezifu wanajua ni Mungu ameweka kesho ndani yao. Hata kama wakutane na mazingira ya kukataliwa, hautakuta wanajikataa. Hata kama wakutane na mazingira ya kutukanwa, hautakuta wanajitukana. Kwa sababu watu wengi wanapokutana na upinzani wa namna hii, moja ya kitu ambacho wanakifanya, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma na wanaacha kusonga mbele. My dear, haujaanza wewe kukataliwa juu ya kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Na ndio maana Mungu anachotaka jioni ya leo ni wewe usonge mbele juu ya kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Kwa sababu unapoacha kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, maana yake unaua uwekezaji wa Mungu ambao Mungu amewekeza juu ya maisha ya kwako. Na ndio maana walimkataa Yesu, lakini hakujikataa. Walimdharau Yesu, lakini yeye hakujidharau. Walimtukana, lakini yeye hakujitukana, kwa sababu alikuwa anajua alichobebeshwa ndani yake, na alikuwa anahakikisha kwamba hata kama nikikutana na upinzani mkali, ni lazima nifike kule ambako Mungu amekukusudia.
Hata kama adui atanizibia njia yangu, oh, kunizibia kwake njia hakutanifanya nikate tamaa. Hata kama nikikutana na hali ya kuchafuliwa juu ya kesho yangu, ezifu ninajua aliyeniita ni mwaminifu, nitaendelea kusonga mbele juu ya kesho yangu. Hata kama nikutane na mazingira ambayo nimewekewa ukuta juu ya kesho yangu, oh, nitaendelea kusonga mbele, nitaendelea kutembea na Bwana. Haijalishi milima ni mikubwa mbele yangu, haijalishi mabonde ni mengi mbele yangu, lakini mimi nitamtazama yeye aliyeniita. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema aliyekuita ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ni hatari sana ukikutana na mazingira ya namna hiyo, umekataliwa na wewe unajikataa na unakataa na kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na ndio maana wakati mwingine huwa ninashangaa, labda mabinti ambao unafika mahali yupo kwenye level fulani anahitaji kuingia aidha kwenye mahusiano au kwenye ndoa, unashangaa anakataliwa na watu wawili watatu. Moja ya kitu kinachofanyika na anajikataa. Kama alikuwa anapendeza anaacha kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu walio na ufahamu na Mungu wao, na ndio maana hata kama watu wote wakikukataa, ezifu una Mungu. Waambie hata kama mmeniacha wote, Yesu ana mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakuna hata anayesema habari zako njema, Yesu atasimama kwa mtetezi kwenye maisha ya kwako. Hata kama hakuna anayekupokea hata mmoja, Yesu atasimama kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu alichowekeza ndani yako ni kikubwa kuliko vita unayokutana nayo. Na ndio maana mara nyingi sana Mungu huwa na tabia ya kuwafuatilia watu wa namna hii ambao amewekeza vitu vikubwa ndani yao. Na ndio maana hata kama wakikutana na mazingira yanayohatarisha maisha yao, Bwana atakuwa pamoja na wao. Kwa nini? Maandiko yanasema ya kwamba ujapopita kati ya maji mengi hayatakugharikisha. Kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na ndio maana ninakuombea jioni ya leo kwa Bwana. Oh, upinzani unaokutana nao usikufanye mwache Bwana kwenye maisha yako. Hata kama hakuna hata mmoja ambaye analitaja jina lako ya kwamba wewe ni mwenye haki, Bwana atasimama kukutetea. Kwa sababu hata Yesu watu wote walikuwa wanapiga kelele wanasema asulubiwe, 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 asulubiwe. Ghafla yule mke wa Pilato, Mungu kumbe alimpa maono katika ndoto ya usiku, akamshuhudia akamwambia, huyu mnayemchafua ni mwenye haki, huyu mnayemsulubisha ni mwenye haki. Na ndio maana hata kama hakuna hata mtu mmoja anayesema habari zako njema, oh, Bwana atasema nao usiku wa manane na kuambia wewe ni mwenye haki wa Bwana, wewe ni mwenye haki wa Bwana. Na mimi ninakuombea kwa Bwana, oh, juu ya pito lolote unalopita kwalo ambalo linakufanya ukataliwe kwenye maisha yako, oh, ninakuombea Bwana kuinulia watu watakaokutaja na kusema wewe ni mwenye haki. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema sitajikataa? Wangapi wanasema nikikataliwa sitajikataa? Wangapi wanasema nikiachwa sitajiacha? Wangapi wanasema nikitukanwa sitajitukana? Wangapi wanasema nikikataliwa sitajikataa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kilichomfanya Yusufu apite kwenye magumu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37, utaona, ukisoma hiyo sura yote utaona habari ambayo inaeleza kwa habari ya Yusufu. Kilichomfanya Yusufu apite kwenye magumu mengi na changamoto nyingi juu ya maisha yake ni kitu alichokuwa nacho ndani yake, ni ndoto aliyokuwa nayo. Kwa nini? Alipokuwa anaota zile ndoto moja mbili tatu, Biblia inasema wale ndugu zake wakazidi kumchukia sana. Kwa ajili ya ndoto aliyokuwa nayo.
Na ilifika mahala mpaka wakapanga na njama ya kwamba wamuue. Na ujue ninakwambia mara nyingi sana upinzani tunaokutana nao kwenye maisha yetu huwa unalenga kitu ambacho tunacho ndani yetu. Na nimekwambia yawezekana wewe hujijui, lakini haina maana kwa sababu hujijui una nini ndani yako na Mungu ameweka nini ndani yako. Haina maana na shetani hakujui, kwa sababu kutojijua kwako wewe ni nani hakumuondolei shetani kukupiga vita, hakumuondolei shetani kuja kukukwamisha. We fikiri Yesu amezaliwa tu bado ana miaka 2, Mfalme Herode anamtafuta kumuua. Sasa unaweza ukaanza kuwaza Herode na ukubwa wake ule anaanza kutafuta kupambana na mtoto wa miaka 2. Si kitu kirahisi. Na ndio maana kuna watu tangia mnazaliwa ni vita tu kwenye maisha yenu. Hamjawahi wakati mwingine kupita mahali pepesi. Lakini ukija kucheki na wakati mwingine ukipata nafasi ya kuomba na watu wa namna hiyo, mara nyingi Mungu anachotuonyesha mara nyingi zaidi ni anatuonyesha uwekezaji wa vitu alivyoweka ndani yao. Lakini haina maana kwa sababu labda wewe hujijui, shetani hakujui. No. Atakupiga vita hata kama hujijui. Atatafuta kukukwamisha hata kama hujijui. Na ndio maana jifunze kukaa magotini pa Bwana muda wako wote, utumie kusema na Bwana juu ya kitu alichoweka ndani yako, juu ya uwekezaji aliyoweka ndani yako. Kwa nini? Biblia inasema kwa habari ya Yesu, kwa vile alivyokuwa katika ziki sana, maana yake kwa vile alivyokuwa katika hali ngumu sana ya mateso makali, alizidi kuomba sana. Na unajua moja ya kitu ambacho Yesu aliliachia kanisa ni kulisisitiza ya kwamba liombe, liombe, liombe kila wakati. Na ndio maana huwa ninashangaa sana ukikutana na mtu anayepinga watu wanaoomba, mpaka unawaza wewe unamwamini Yesu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia tunayoisoma inatuambia mara Yesu alipotaka kuaga wanafunzi wake, moja ya kitu aliwaambia, ombeni kila wakati, msiingie majaribuni, ombeni, ombeni, ombeni. Unaweza ukawa ufahamu my dear, lakini majaribu na vitu ambavyo tunapita kwavyo ni vigumu sana sana, hujapata kuona. Sasa kitakachotusaidia ni sisi wenyewe kukaa magotini pa Bwana, ni sisi wenyewe kukaa na Bwana juu ya maisha yetu, ni sisi wenyewe kumlilia Bwana kila wakati juu ya maisha yetu, kwa sababu wenzako wanakesha wanaloga ili wakubalike na mifumo, lakini wewe hata unapopata nafasi ya kuomba huombi. My dear, Bwana Yesu asifiwe. Wenzako hawala, wewe unaona ni kitu kirahisi mtu kwenda makaburini anaoga uchi ili tu apate aidha kibali, ili apandishwe cheo, ili aende ngazi fulani. Unaona ni kitu cha kawaida. Sasa we acha kuomba alafu tutakutana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chochote unachokitaka kwenye maisha yako kuna mtu mwingine anakitaka. Ile level unayotaka Mungu akupeleke au ufike, kuna mtu mwingine na yeye anaitaka. Na unajua kabisa wanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa kama nguvu zako ni chache, watakuja wenye nguvu nyingi. Si tunaonaga kuna story moja tunasomaga kwenye Biblia, wale watu waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani walikuwa 12. Na walijua kabisa Mungu ametupa hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaenda. Walipoenda watu 10 wote walirudisha majibu ya kuwaumiza mioyo makutano. Wakawaambia, ile nchi tuliyoenda kuipeleleza ni kweli kabisa ni njema na ni nchi ya kutamanika. Wakaielezea na wakasema na imejawa na maziwa na asali. Wakaielezea kwa namna ambavyo waliweza kuielezea, lakini mwisho wa siku akasema lakini kuna majitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Na wakawaambia sisi tumejiona ni kama mapanzi kwao. Lakini Joshua mwana wa Nuni na Kalebu wakamwambia, Biblia inasema wakawatuliza makutano, wakawaambia ikiwa Bwana anatufurahia atatupa hiyo nchi. Maana yake walijua kabisa kwa sababu tu hii nchi aliyetuahidi kuiingia ni Mungu, tutaingia hata kama kuna majitu, hata kama kuna majitu. Na wakawaambia na wale majitu watakuwa chakula kwetu. Sasa unisikilize, si kwamba majitu yalikuwa hayako, yalikuwa yako, lakini hawa watu kilichowapa ujasiri, kuna mahali walisikia. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anakwambia mwaka huu utakuwa kwenye nafasi fulani. Ukija kutazama mifumo inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuwaza au Mungu ni muongo? Lakini sio muongo. Ukitazama kimwili huoni mpenyo wa kuwa kwenye nafasi ambayo Mungu anakuambia majira fulani utakuwa. Lakini unachotakiwa ni kukaa magotini pa Bwana, kwa sababu Mungu, ninachokiamini, Mungu akikwambia mwanangu nitakupandisha, uwe na uhakika ni lazima atakupandisha. Mungu akikwambia mwanangu mwaka huu nitakuinua, Biblia inasema yeye si mwanadamu ataseme uongo. Maana yake akikwambia ni mwaka wako wa kuinuka, my dear, wa kutegea mitego aina yote, ni lazima utainuka. Wakujengee maboma aina yote, ezifu unaamini ni Mungu aliyesema na wewe, uwe na uhakika ukishakaa magotini pa Bwana, hata kama utakutana na mitego ya aina gani, ni lazima utaenda kwenye hiyo nafasi. Kwa nini? Maandiko anasema yeye anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Na ndio maana wewe unachotakiwa ni kushika neno alilosema Bwana kwenye maisha yako, na unalishika, unafanyaje? Unaanza kuliombea. Swala la kwamba sasa itakuwa kuwaje, Mariamu alihoji. Mariamu alimuhoji malaika akamuuliza itakuwaje na mimi sijui mme? Akamwambia nguvu zitakujilia za aliye wapi? Za aliye juu, na zitakufunika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anapomwahidi mtoto wake kitu chochote, moja ya kitu anachokifanya kwa huyo mtoto wake, anaachilia nguvu zitakazomwezesha kukaa kwenye hilo eneo au kukaa kwenye hiyo nafasi au kukaa kwenye hiyo mifumo. Na ndio maana jifunze kumtazama Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kumwamini Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Wanadamu wanaweza wakakudanganya, lakini Mungu hajawahi kutudanganya. Hujawahi kusikia mtu ambaye anategemea wanadamu na wanamwambia kabisa kabisa tutakuwa pamoja na wewe katika hili, tutakushika mkono, tutakushika mkono. Alafu mwisho wa siku huwaoni. Unaanza kuwaza tupo kiroho au kimwili. Lakini ni hao walikuambia tutakushika mkono, lakini saa inakuja huwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Si Petro alimwambia Yesu, Bwana, nipo tayari kufa kwa ajili yako. Lakini saa ilipofika ya mateso, anahitaji msaada wa kina Petro. Wakina Petro wamejificha na kumkana, wako mbali kabisa kabisa. Na ndio maana hakuwategemea wakina Petro. Ninaamini angewategemea wangemwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna watu kwenye maisha yetu wakati mwingine tunajizungushia nao, sio dhambi, lakini hata kama unajizungushia watu ukiwa unaamini watakusaidia, jifunze kutowatumaini, bali matumaini yako uyajenge kwa Mungu. Kwa sababu wanaweza wakakwambia tutakuwa pamoja na wewe, saa inafika unahitaji msaada wao, hutawaona. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kabisa mtu yoyote ambaye aliwahi kumtumaini Mungu kwenye maisha yake hakumwacha. Daudi anasema ya kwamba tangia nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na Bwana.
Maana yake Mungu huwa hana tabia ya kuwaacha wenye haki wake. Mungu huwa hana tabia ya kuwaacha watu ambao wanajenga imani zao kwake na kumtegemea yeye. Watapita kwenye mapito mengi magumu ya kukataliwa na kuchafuliwa, lakini uwe na uhakika saa itakuja ambayo Bwana atawashika kwa mkono wake. Na ndio maana yamkini hata wewe majira haya kuna mahali unapita. Oh, ninachokuombea kwa Bwana, endelea kujitia nguvu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu saa inakuja Bwana atakuinua na kukutoa mahali ulipo. Kwa sababu saa inakuja, oh, Bwana atayaona machozi yako, hata kama hakuna hata mmoja ambaye anakufuta machozi ulionayo, lakini uwe na uhakika saa itakuja ambayo Bwana atayafuta machozi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unapita mahali unategemea, nilitegemea kabisa mtu fulani angenitaja kwenye hili eneo kwa sababu aliniambia atanisaidia, atanisaidia, lakini mahali ninapopita hapa sijamuona hata anasema chochote. Lakini ukiwa na Mungu kwenye maisha yako, Mungu lazima atakutaja. Na ndio maana majira yakifika wakati mwingine hata wasipokupokea Mungu atawalazimisha wakupokee. Hata wasipokukubali Mungu atawalazimisha wakukubali. Kwa nini? Wale wale waliomsulubisha Yesu ndio wale wale mwisho wa siku walisema kwa kweli kabisa huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu waliziona ishara. Hao hao waliokuwa wanapiga kelele, asulubiwe, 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 asulubiwe. Lakini saa ilipofika, wao kwa vinywa vyao walikiri maneno, wakasema huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu. Na ndio maana kuna watu huwa wanapita kwenye mazingira fulani wanakosa mteteaji, lakini saa ya Mungu inapofika kuwatetea, unashangaa wale watu wanaanza kukiri, kwa kweli una Mungu, kwa kweli una Mungu, kwa kweli una, kama umeweza kupita kwenye hili. Na ndio maana hata sisi wakati mwingine tunapita kwenye mambo magumu hujapata kuona, na wakati mwingine unawekewa mitego hadi na watu wako wa karibu, lakini unapokuja kuvuka kwenye hiyo mitego unabaki kumshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana moja ya kitu ambacho huwa kinanitia nguvu sana mtu wa Mungu mimi kwenye maisha yangu, nikitazama tu kwamba Mungu alinivusha katika hili, ninapata ujasiri kwamba hata ninakoelekea nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwezi ukamuelewa Mungu kama kuna jambo hajawahi kulitenda. Na ndio maana kuna watu wako mahali hapa wanamwamini Mungu hata kwa mambo yajayo, kwa sababu ya yale aliyoyatenda nyuma kabla ya yale yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu na wa haki. Maana yake ni lazima huwa na mtindo wa kumtetea mtoto wake ambaye amewekeza kesho kubwa ndani yake. Na mimi ninachokuombea jioni ya leo, neema ya Bwana iwe juu yako. Ya nini? Ya kukusaidia katika njia zako zote. Neema ya Bwana iwe juu yako. Kwa nini? Ya kukuwezesha katika mambo yako yote. Neema ya Bwana iwe juu yako ya kukutetea katika mapito yako yote. Kwa nini? Malaika alitoka mbinguni akaja kumtia nguvu Yesu alipokuwa naomba. Na ndio maana aliweza kustahimili msalaba na akaweza kufika kwenye hatima ambayo ilikuwa imemleta duniani. Na ndio maana tunahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yetu ili tuweze kuvuka mahali tunapopita, ili tuweze kushinda upinzani tunaokutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ya Mungu ni kubwa kwa mtu yoyote anayemwamini Mungu kwenye maisha yake na kumtegemea. Haleluya. Haleluya. Na jioni ya leo tunatamani tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba.
Na kuna watu wengi sana, wakati mwingine tumesoma kwenye kile kitabu cha Luka, umeona kuna maeneo ambayo Yesu alifanyiwa. Eneo mojawapo walipotaka kumsulubisha walimvua vazi lake. Maana yake walimvua utukufu wake. Maana yake kuna kitu walikiondoa, wakamvisha vazi jekundu. Biblia inasema wakaanza kumsulubisha. Mungu anapokuita kusimama kwenye eneo lolote, huwa anakupa na neema, huwa anakupa na vazi la kukaa kwenye hilo eneo. Hujawahi kukutana na mtu watu akimtazama wanamwambia, mbona wewe unafanania kuwa mtu fulani, lakini unakuta sio, lakini kumbe kuna kitu ambacho Mungu amemvalisha katika ulimwengu wa roho. Na adui siku zote akitaka kuharibu hatima yako na kesho yako, atatumia roho ya mateso ije kwenye maisha yako kukuvua vazi lako. Na anapokuvua vazi lako, maana yake unaanza kupita mahali pagumu. Maana yake mazingira unayoanza kupita. Na ndio maana kuna watu wanakataliwa hujapata kuona. Wakati mwingine mpaka wanajitazama kwenye kioo, lakini wanaona hivi ni nini kinachonifanya nipitie haya mazingira, lakini kumbe ni kuna kitu ambacho kimeibwa kwenye maisha yake, na ndicho ambacho kinamfanya apite kwenye mazingira anayoyapita. Na ndio maana siku ya leo tutaitumia hii nafasi kuomba mbele za Bwana. Chochote kilichoibwa kwenye maisha yako leo lazima kitarejea. Chochote ulichovulishwa kwenye, haijalishi ni nafasi yako, ninamwamini Mungu ninayemtumikia, ni lazima kitarejeshwa. Ni lazima kitarejeshwa. Haijalishi wameiba wakaenda kuchimbia. Oh, tutalituma neno la Bwana liende likafukue kokote, na Mungu atakuketisha kwenye hiyo nafasi. Oh, ile nafasi ambayo umeitaka kwa majira mengi sana. Oh, majira haya ninakuombea, ni lazima Bwana ataenda kukuketisha kwenye hiyo nafasi. Ni lazima Bwana ataenda kukuketisha kwenye hiyo nafasi. Ile neema na ile level ambayo umeitamani kwa majira mengi, jioni ya leo ninakuombea kwa Bwana, ni lazima Bwana ataenda kukuketisha. Maandiko yanasema, na itakuwa kabla wajaomba nitakuwa nimeshatenda. Kwa nini? Kwa sababu analituma neno la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa mahali hapa? Wangapi wanasema, mtumishi, kwa kweli leo nitaomba na chochote kilichoibiwa kwenye maisha yangu lazima kitarejeshwa. Haleluya, haleluya. Na kikombe chochote cha mateso. Asubuhi niliwaambia kwamba mara nyingi maisha ya mwanadamu huwa yamefungwa na kugawanywa katika majira tofauti tofauti. Kwa mujibu wa andiko la Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 1 kuendelea, anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake mwanadamu yoyote maisha yake yamefungwa na kugawanywa kwenye majira tofauti tofauti. Lakini cha kushangaza utaona kwa wana wengi wa Mungu, maisha yao yote wanapita majira ya aina moja. Kama ni kukataliwa, ameanza kukataliwa tangia yuko mtoto na mpaka ni mtu mzima anakataliwa. Maana ukiona kitu cha namna hiyo ujue kuna uharibifu umeingia. Kwa nini? Kwa sababu hata Yesu hakukataliwa muda wote. Walimkataa kwenye kipindi fulani, lakini walikuja kumkiri. Walimdharau kwenye majira na nyakati fulani, lakini walikuja kumkiri. Na ndio maana hata wewe hautapita majira yale yale kwenye maisha ya kwako. Ni lazima yatakuja na majira ya kufurahi. Unajua kuna watu wanapita kwenye mateso makali siku zao zote. Maana yake ujue kabisa kuna uonevu upo kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana itumie hii nafasi kwa ajili ya kumlingana Bwana kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, ninatamani kukuona. Mwambie Baba, ninatamani kukuona unajidhihirisha kwenye maisha ya kwangu. Na ndio inawezekana kabisa, mtoto wa Bwana, inawezekana kabisa Mungu akafanya jambo kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa, mtumishi wa Bwana, leo hii ukatoka na neema kubwa kwenye maisha yako.
Bwana amebadilisha maisha yako. Siku ya jana tulijifunza kwa habari ya Yusufu. Yusufu pamoja na kusingiziwa akatupwa gerezani, wakamtendea mambo yote waliotaka kumtendea, lakini saa ilipofika ambayo Mungu alikuwa ameiamuru Yusufu atoke gerezani, aliweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Walimvua na vazi lake, lakini siku wanamtoa, Farao aliamuru avikwe vazi jipya. Kwa nini? Alirudishiwa vazi lake alilokuwa na kaketi kwenye nafasi yake. Kuna watu mara nyingi utakuta kila siku kila siku kila siku anaota yuko kwenye kitu fulani au anaota na kitu fulani, lakini ukija kwenye maisha ya kimwili yani hana hicho kitu anachokiota kila siku, na wakati mwingine ambacho Mungu anamsemesha. Maana yake hiyo ni taswira Mungu anajaribu kukutazamisha, mwanangu, aina ya maisha yako ni maisha ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame tupate nafasi ya kuomba, na mtumishi wa Mungu atatupa wimbo wa kuabudu. Muda wetu umeenda, saa 1 kamili tunamaliza. Yes Lord. Fungua moyo wako, Mungu yuko mahali hapa atakuhudumia.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema.
Muweza yote,
Ufan sema napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako
Zinazodumu milele yote. Elishadai
muweza yote. Yes Lord.
wewe ni mwema, hufananishwi.
Sema napenda kuimba,
Napenda
Napenda kuimba
fadhili zako wewe
zinazodumu milele yote.
Elishadai muweza yote,
Elishadai wewe ni mwema, hufananishwi.
hufanani
Sema wewe Baba,
wewe ni.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Hebu fungua moyo wako mwabudu Bwana. Yes Lord.
wewe ni mwema,
Wewe ni
Wewe ni mwema, hufananishwi.
hufanani,
Yesu wewe ni mwema,
wewe ni
Wewe ni mwema, hufananishwi.
hufanani,
Baba wewe ni mwema,
wewe ni
Wewe ni mwema, hufananishwi.
hufanani. Hebu nyosha mikono yako, na kama inawezekana tunapoingia kwenye haya maombi ukamate na ile sadaka yako, sababu tunatamani kuingia kwenye maombi. Yes Lord. Yes Lord.
Niguse, niguse, kinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse,
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse,
Niguse, niguse,
ukinigusa wewe
nitakuwa salama.
Yesu niguse,
niguse,
Niguse, ukinigusa nitakuwa salama.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Kanisa niguse,
Niguse.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yes Lord. Ukinigusa wewe
Baba niguse,
niguse. Ropo shakandarabaku.
Yes, Lord.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Gusa wewe nitakuwa salama. Karabasi.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
moyo wangu,
Ndio Bwana.
moyo wangu,
Moyo wangu, gusa moyo wangu,
mwambie moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo.
moyo wangu, moyo, mwambie Yesu moyo wangu,
Yes. Moyo wangu, moyo wangu.
moyo wangu,
Yes, Lord. Moyo wangu. Nguvu za Bwana kuna watu zinawashukia.
Yesu moyo
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Moyo. Endelea kuimba, endelea kuimba. Endelea kumwadhimisha ndani yako. Endelea tu kumwadhimisha. Yeye anaketi katika sifa. Yeye anaketi katika sifa. Yeye anaketi katika sifa. Ropo shakanda. Oh, na kuna watu wanavalishwa vazi jipya. Na kuna watu wanavalishwa vazi jipya. Ropo shakanda rabako. Oripo sayanda. Endelea kumwadhimisha, endelea kumwadhimisha. Oh, anaielewa lugha ya machozi. Ikiwezekana lia mbele za Bwana. Ropo shakanda rabako. Oh, wengine wanapo mahali wanapoenda kuomba, lakini sisi tutaenda kwake. Oh, lakini sisi tutausogelea msalaba, tutausogelea msalaba, tutausogelea msalaba, tutausogelea msalaba. Risandarabakoria orikasaika ropo shekanda. Oh, endelea kumwadhimisha Bwana. Orikasa. Oh, ananiambia yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Oh, alichokuahidi atakitenda. Oh, mwaka huu lazima atafanya. Risanda rikosa orikanda ripokorinda. Oh, umezarauliwa kwenye majira mengi. Rikanda ripokota. Oh, acha Bwana kuvalishe vazi, acha Bwana kuvalishe vazi, acha Bwana akupe utambulisho mpya, acha Bwana akupe neema mpya. Oh, yatosha, yatosha kikombe ulichokinywea, yatosha kikombe ulichokinywea, yatosha mahali ulipopita. Rikanda rabakoria. Oh, rapashaka. Oh, rikaseka. Oh, njia yako imekuwa ndefu, njia yako imekuwa ndefu, njia yako imekuwa ndefu, njia yako imekuwa ndefu, njia yako ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Unapopita ni pagumu, ni pagumu. Ropokoshaka. Oh, ninachokisikia ni ya kwamba yeye ameyaona machozi yako, yeye ameyaona ni machozi yako, yeye ameyaona machozi yako, yeye ameyaona machozi yako. Oh, rapakanda. Acha Bwana akakupe neema, acha Bwana akakuvalishe vazi jingine, jingine, jingine. Orikanda, endelea kuomba. Neema ni kubwa, neema ni kubwa mahali hapa, neema ni kubwa mahali hapa. Ropokoshaka. Oh, rapakanda, orikanda, orikanda. Yesu, Yesu. Riposaka rikanda. Kuna watu mwaka huu wanatakiwa kukaa kwenye nafasi, wanatakiwa kukaa kwenye nafasi, lakini wanakutana na upinzani, wanakutana na upinzani mkubwa. Rikakanda orikasaka. Oh, neema ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako. Bwana akuketishe kwenye hiyo nafasi. Nguvu za Bwana, oh, ziwe juu yako, zikakuketisha kwenye hiyo nafasi. Rikandarabakoria. Ninaona kiti, ninaona kiti, ninaona kiti, ninaona kiti.
Rapakaseka. Oh, ninamuuliza ni kiti cha nini? Ananiambia ni kiti nilichomwahidi, nilichomwahidi. Na ndio maana huwa anaota hata katika ndoto, hata katika ndoto. Rapakaseka. Oh, Bwana amekuonyesha kwenye ndoto hicho kiti chako, hiyo nafasi unayotakiwa kuikaa. Oh, rikasanda ripokonda rikosayanda, ninakuombea hiyo neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako, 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 iwe yako, iwe juu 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 yako, yes, iwe juu yako. Na mbingu za Bwana, oh, zikakufungukie, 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 zikakufungukie. Yes, endelea kuomba. Rapasekanda rikanda rabako ripakaseki rikanda rikanda ropokosayanda rikonda rikanda rabokoria oripokosanda ripokoria. Oh, ninaona moyo wa mtu uliojawa na maumivu, uliojawa na maumivu. Rikanda rabakaseka orikanda ripokosa. Oh, na ninasikia huyu mtu anasema ya kwamba rikanda rabakoria, ninatamani atakufa, ninatamani atakufa. Sikia neno la Bwana. Oh, Yesu anasema, oh, kuna majira mapya yanakuja kwako, yanakuja kwako. Usilie, usilie, usilie. Ameyaona machozi yako, ameyaona machozi yako mama. Ribosaya rikanda riposaya. Yesu, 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 ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita kwa ajili ya huyu mama, ninakuita kwa ajili ya huyu mama. Orikanda rikonda, hana wa kumwelezea, hana wa kumwelezea, hana wa kumwelezea, e Bwana, hana wa kumwelezea. Rikondorobokuria, hana wa kumwelezea. Oh, rapaka, hana mahali pa kwenda kusemea. Rikondorobokuria oripokonda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, rapakanda riposayanda. Oh, na kuna watu wako mahali hapa, kuna watu wako mahali hapa, kuna mavazi wamevulishwa katika ulimwengu wa roho. Orikanda, ninakuombea ile vazi walilokuvulisha, ninalidai mbele za Bwana, ninalidai mbele za Bwana. Oh, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zishuke, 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 zishuke juu yako, zishuke juu yako. Oh, Bwana kuvalishe vazi, Bwana kuvalishe vazi. Rapakanda, oh, rikondorobosa ropokurinda rikandarabakoria. Oh, rapakanda orikosa. Oh, rapaka. Yesu, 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 Yesu. Riposakanda rikondarabakoria. Wameiba uchumi wake, wameiba uchumi wake Yesu. Rikandarabakoria. Chochote anachofanya haoni faida, haoni faida, haoni akisonga mbele, haoni akipiga hatua. Rikondarabaka, haoni akipiga hatua, haoni akipiga hatua. Oh, Mtazame, mtazame, mtazame Yesu, mtazame Yesu. Ripokondarabaka. Ni kweli kabisa ana bidii ya kazi, ni kweli kabisa ana bidii ya kazi, ni kweli kabisa ana juhudi, ana juhudi, ana juhudi, lakini wamekamata matokeo, wamekamata matokeo. Oh, ripakanda. Oh, kila roho iliyokaa juu yake, iliyokaa juu yake, ninaiamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu ikuachie, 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 ikuachie kwa damu ya Yesu. Yes. Kanda rabakuri ripo sakanda rikando robokoria ripokonda ritsanda rikonda roboshekanda ropokorinda. Oh, ameweka kitu kikubwa ndani yako. Oh, ananiambia usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Ameweka kitu kikubwa. Oh, rikanda rabakoria. Oh, kuna mtu Bwana anasema naye, anasema naye kwa ajili ya kitu alichowekeza ndani yake. Imefika mahali amevunjika moyo, imefika mahali anaweza kurudi nyuma, imefika mahali ameona haiwezekani tena. Oh, sikia neno la Bwana. Yesu anasema anakushika kwa mkono wake. Yesu anasema anakushika kwa mkono wake. Oh, hawezi akaruhusu mwanadamu akaua alichowekeza ndani yako. Oh, hawezi akaruhusu mwanadamu akaua alichowekeza ndani yako. Hawezi akaruhusu oh, mtu akaua alichowekeza ndani yako. Ropo shakanda. Oh, rikonda rabako risanda rikonda, kwa damu ya Yesu. Yesu, Yesu, nyosha mikono yako juu. Rikanda. Hebu rudia maneno haya kwa dakika chache. Sema, Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, chochote kile, uharibifu wowote uliofanyika kwenye maisha yangu, Yesu, Yesu, jioni ya leo, kila uharibifu uliofanyika kwenye maisha yangu, jioni ya leo ninaiachilia, ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iweze kupita, iweze kupita, iweze kupita, iweze kupita, iweze kupita kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Yesu, kila uonevu, kila uonevu uliofanyika, uliofanyika kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, kila roho iliyokamata uchumi wangu, uchumi wangu, kila roho ya chuma ulete iliyoachiliwa kwenye uchumi wangu, jioni ya leo, jioni ya leo, Yesu, ninakataa, ninakataa roho yoyote, roho yoyote iliyopata nafasi kwenye maisha yangu. Yesu, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu. Yesu, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kila roho, kila roho, kila roho iliyopata nafasi kwenye maisha yangu ikaharibu maisha yangu, ikaharibu kesho yangu, kesho yangu. Yesu, Yesu, kwa sadaka hii, hiyo roho ninaikataa.
Ninaikataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Yes, endelea kukataa. Ripo sakanda. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanafunguliwa leo, kuna watu wanafunguliwa. Ropo shaka. Oh, rikanda ripokonda. Oh, ripokosa. Na mimi ninakuombea kila mapepo yaliyokamata maisha yako. Oh, hayo mapepo yanayozuia kesho yako, yanayozuia kesho yako, yanayozuia kesho yako. Ripokonda riposakanda. Oh, rapakanda. Ninayakataa, ninayakataa. Yes, yakuachilie. Yes, yakuachilie. Yes, yakuachilie. Yes, yakuachilie. Ndio, yakuachilie, yakuachilie, yakuachilie. Imefika mahali umekosa hata ada ya kusomesha watoto wako kwa sababu ya nguvu ya giza iliyosimama kwenye maisha yako. Yes, leo ikuachilie, leo ikuachilie, leo ikuachilie, leo ikuachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pepo, kila pepo ninaliamuru kwa damu ya Yesu, get out. Achia huyo binti, achia huyo mama, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake. Yes, ripokunda. Endelea kuomba, endelea kuomba. Neema ya Bwana ni kubwa, neema ya Bwana ni kubwa. Karabaseka. Endelea tu kuomba.
Ninapenda nikuabudu Bwana,
Riposaka. Yes, Lord.
siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda